Kama kawaida ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Leo nataka nifanye jambo moja ambalo nitakueleza jinsi gani umeshawahi kutana na mwanamke ambaye unamtongoza alafu anakuambia subiri kwanza nikuchunguze ndipo nitakapokukubalia. Wanawake wa design hiyo wapo tena wengi wengi wengi. Lakini leo nitakuchambulia jinsi gani ya kumpata mwanamke huyo kwa haraka zaidi bila hata kusubiria hayo majibu yake anataka kuchunguze. Atakupa jibu haraka na mapema, njia gani utumie ili umpate kwa haraka. Lakini kabla sijakwambia njia gani utumie ili kumpata huyo mwanamke, kwanza ungefanya jambo la kiungwana, uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza hiyo alama nyekundu kwa ajili ya kupata pindi tunapotupa vitu vyetu uweze kuvipata kwa haraka zaidi kabla ya kupata mtu mwingine yoyote. Wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuvipata vitu hivyo. Basi mpenzi msikilizaji, mwanamke wa design hiyo ambaye unamtongoza anakuambia nisubirie kwanza nikufikirie au nikuchunguze, mwanamke wa design hiyo huwa wanafanya hivyo kwa sababu wanakuwa wameshatendwa, hawaamini tena mwanaume, hivyo anadhani kwamba atakapokuchunguza ndipo atapata ukweli wa kujua kwamba unampenda au haumpendi, au atajua kwamba una nia na yeye au hauna nia na yeye. Sasa njia rahisi ya kumpata mwanamke kama huyo, ewe mwanaume, njia yake ni nyepesi mno. Mwanamke kama huyo anachotaka kukijua kwako kikubwa zaidi ni uaminifu wako tu. Hivyo anavyodai na kuchunguza, anataka tukufahamu upo katika mahusiano gani, au una mtu au hauna, na unampenda, utamjali au utamthamini au hautamthamini. Njia zake kuu mbili tu ambazo anataka kujua kwako. Kwa hivyo ukiona umekutana na mwanamke wa dalili kama hizo, hebu jitahidi kabla hujafanya chochote au kabla hujaanza kuenda naye muda mrefu sana kusumbua akili, hebu jitahidi kwanza kumfanyia surprise. Ukimfanyia surprise mwanamke kama huyo, ni rahisi sana kukupa majibu hata kabla ya wiki haijaisha au siku mbili au tatu, atakuwa amekupa jibu na amekukubalia.